Hivi ushainitongoza au nishakuwa na wewe kwenye mahusiano? So, naomba uniache na maisha yangu. Tusifuatiliane.
Mama, mama, mama.
Unajua kitu kimoja Rukia, mimi mwenzako leo upole umenizidi ujue. Yaani kama kuna uwezekano kupata nafasi yoyote nikaenda kuichapa mpaka ikachanganyikiwa.
Kuhusu hilo usijali. Kwanza hapa nina mpango nenda nikamwangalie Paulina kule, kama anatoka ikiwezekana nifanye maarifa ya chumba.
La maana sana hilo. Kwa maana sawa.
Usiwe na wasiwasi. Paulina, unaondoka saa ngapi?
Nipo ila baadaye nitatoka.
Ah, sawa.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape. Maisha yanaumiza. Ukimwamini sana mtu anaweza kukugeuka.
Nikwambie kitu? Subiri kwanza nikamtoe Paulina. Halafu nakuja kukufuata. Sawa.
Basi fanya chapo na kusubiri. Naona umepata ulichokuwa unakitaka. Hivyo basi haina budi kunyanyuka ili uwahi kazini, kwa sababu huu muda naona umechelewa sana.
Hapana bana, muda bado.
Muda bado? Kivipi?
Mimi bado nataka.
Bado unataka?
Unajua sijafanya muda mrefu. Na leo umenipa kidogo tu.
Lakini kumbuka unatakiwa uende kazini.
Nielewe basi. Unajua sijafanya muda mrefu. Leo umenipa kidogo tu.
Hebu amka twende nikusindikize.
Hapana.
Nyanyuka.
Sawa.
Ah, naona bosi ndo unaingia kazini. Yaani mimi nawahi, wewe ndo unakuja saa hizi.
Hapana mama, usafiri shida.
Mimi usafiri unanihusu nini? Usafiri unanihusu nini mimi? Mimi ninachohitaji uwahi kufika kazini. Mambo ya usafiri hayo mimi siyajui. Na kama kazi imekushinda, sema. Wapo watu wengi mitaani hawana kazi. Sawa binti?
Samahani mama.
Hiyo samani yako haifanyi kazi humu ndani. Sawa? Kama kazi imekushinda, sema. Pumbavu wewe.
Leo uendi kula?
Takula, lakini nimeagiza wataniletea.
Mimi naona kwa nini usingeenda tu kula kule kule nje? Maana wale ukiwaagiza chakula kuletea huku wanachelewa kama nini, na ninavyowajua wale tabia zao. Kula tu ungeenda huko huko shoga yangu.
Tangu lini umeanza kuwa mwema kwangu?
Hamna. Ila mimi nimeona kwa vile wewe unaumwa vidonda vya tumbo, watakuchelewesha chakula, nenda tu huko huko pale.
Haya, sawa, ngoja mimi nikachukue.
Haya poa.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape, maisha yanaumiza. Ukimwamini sana mtu anaweza kukugeuka. Lazima uichape.
Hivi unaweza kuniambia ni kwa nini umeamua kudanganya watu ili mradi tupate hichi chumba?
Nimetumia tu njia ninazozifahamu mimi mwenyewe. Nimemtoa Paulina pale ili nipate kupita na wewe. Maana singefanya hivyo. Si unajua Paulina anavyonichukia. Ndio hivyo.
Sawa. Yote kwa yote kitu kishatoa mezani. Ni muda wa kukila sasa.
Subiri kwanza.
Nisubirini wakati tayari tushaanza kufanya.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Maswali tena muda wa mapenzi yani.
Hapana. Nataka kujua hivi wewe na Danema kitu gani kinachoendelea?
Kuhusu swala la Neema ni jambo rahisi sana hata kwa macho kuliangalia, kwa sababu Neema ni mtu ambaye mimi naenda kula kwake na muda mwingine pia ananiletea chakula.
Maana sielewi. Kuna vitu ambavyo kila nikiwaona nyinyi ukaribu wenu unanichanganya sana mpaka unanitia mashaka.
Hapana. Ni mazoea ya kazi tu. Hamna kitu kingine ambacho kinaweza kukupa wewe wasiwasi.
Ah, sawa.
Tuendelee.
Haina shida.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Mtaona mengi, Watu wanacheka mbele, lakini mioyo yao inaumia kimya kimya. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape. Maisha yanaumiza. Ukimwamini sana mtu anaweza kukugeuka. Lazima uichape.
Hivi wewe, hii kazi ndio ilokuleta hapa? Eh? Atoka hapa. Kumbavu wewe.
Mtaona mengi, watu wanacheka mbele.
Mkindo. Hivi una mahusiano gani na huyu Salma? Maana naona yani mpaka nakupiga busu.
Kwanza samahani kwa hiki kilichotokea, lakini halikuwa kusudio langu, ila yeye ndiye ameamua kufanya hivyo.
Hapana. Sio mara moja ninawakuta ukiwa wewe na Salma. Yaani mara mnashikana, mnabusiana. Kuna kitu gani kinaendelea Kindo? Niambie. Eh? Mimi sikuelewi. Mimi naumia kwa ajili yako na unajua.
Danema, kwani mimi nawe tuna mahusiano?
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape. Maisha Watu wanacheka mbele, lakini mioyo yao inaumia kimya kimya. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.